Kwa majina naitwa Wilfred Sumari, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Kama mnavyofahamu, tarehe 15 mwezi wa 8 waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI alitangaza tangazo la kuwepo kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, na katika tangazo hilo alitoa ratiba ya matukio mbalimbali ambayo yatafanyika, lakini sisi kama wananchi sasa tunataka kuzingatia mambo makubwa manne. La kwanza ni tarehe ya kujiandikisha katika daftari la wapiga kura katika kitongoji kijiji chako, ambacho tarehe za kujiandikisha itakuwa kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi huu wa 10. Baada ya kujiandikisha sasa itafuata taratibu nyingine, lakini uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Na katika kabla ya uchaguzi kufanyika tarehe 27 kutakuwepo na mikutano ya kampeni, ambayo mikutano hiyo ya kampeni itaanza tarehe 20 mpaka tarehe 26 mwezi wa 11. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi na wakazi wote wa wilaya ya Kilosa ni kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la wakazi la wapiga kura. Kama hutajiandikisha huwezi kupiga kura, utakuwa umekosa nafasi yako. Kwa hiyo nawaasa sana mzingatie muda ambao umewekwa wa kujiandikisha ambao ni tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 10. Lakini niwaombe sasa wale wote ambao wana sifa za kugombea, kuanzia vijana, wakina mama, wazee na watu mwenye makundi maalum, walemavu, kama wanajiona wana sifa za kugombea, basi washiriki kuchukua fomu na kujaza na kuomba nafasi zile kulingana na itakavyotangazwa na waandikishaji wa daftari la wapiga kura au wasimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo rai yangu ni kuwaomba sana kwamba mjitokeze kwa wingi kugombea nafasi zile kama una sifa, kuanzia mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wa halmashauri kuu ya kijiji, wakiwepo wale 1/3 ya wanawake na wale kundi la mchanganyiko. Kwa hiyo niwaombeni sana wote mjitokeze. Lakini vile vile ili uweze kupata viongozi bora ni vizuri ukashiriki na ukahudhuria mikutano ya kampeni ambayo itaendeshwa. Mikutano ile itafanyika kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 26. Kuhudhuria kwenye mikutano ile kutakuwezesha sasa kujua sera za vyama na wagombea na ahadi zao, na unaweza kuwapima wagombea kulingana na namna gani wanavyojinadi. Mwananchi, ukumbuke kwamba maendeleo ya kata yako, maendeleo ya kijiji chako na mtaa wako yanatokana na viongozi ambao umewachagua, ndio wabeba maono ya namna gani maendeleo katika eneo lenu yatakuwepo. Mkichagua viongozi wabovu, basi mtegemee mtakaa miaka 5 bila kuwa na shughuli yoyote ya maendeleo. Kwa hiyo ni vizuri tukaangalia viongozi wenye weledi, wenye maono, ambao wanakubalika katika jamii na ambao wanaweza kushirikisha jamii katika kufanya maamuzi mbalimbali. Wale ndio ambao watakuwa viongozi wa kuweza kuwaletea maendeleo. Usichague kwa kufuata mkumbo, kwa kufuata kumwelewa, lakini chagua viongozi ambaye una uhakika atashirikiana na wananchi katika mtaa wako, katika kijiji chako kuleta maendeleo. Niendelee kuwaomba sana, niwaombeni sana mjitokeze kwa wingi, mjiandikishe kadri kulingana na tarehe za kujiandikisha, mjitokeze kuhudhuria mikutano ya kampeni kulingana na taarifa za kampeni ambazo mtapewa na vyama vya siasa ambavyo vinashiriki, na mwishowe tarehe 27 wote muende kujiandikisha kwenye vituo vyenu vya kupiga kura ili muweze mkapiga kura. Kumbukeni kwamba huu ni uchaguzi muhimu sana ambao utatupa dira ya uchaguzi wa mwakani. Kwa hiyo niwaase sana wananchi wa halmashauri yote ya wilaya ya Kilosa katika maeneo yenu mjitokeze kushiriki katika uchaguzi huu. Fursa mnayo, nafasi mnayo, hatima ya maendeleo yenu yako katika viongozi ambao mnaweza kuwachagua. Asanteni sana kwa kunisikiliza.